Mbalimbali kwenye klabu ya soka ya AFC Leopards wanaendelea kujiandaa kabla ya uchaguzi mkuu wa klabu hiyo kufanyika rasmi tarehe 29 mwezi huu. Wagombeaji Isaac Mulindi anayegombea kuwa katibu mkuu na Boniface Ambani ambaye anagombea wadhifa wa mwenyekiti wameidhinishwa na IEBC rasmi kuwania nyadhifa zao, wote wakiwa na ajenda za kuimarisha klabu hiyo ambayo haijatoa ubingwa wa ligi kuu kwa zaidi ya miaka 25.
AFC Leopards has got a very huge countrywide fan base. But right now, I should be able to say we have to go back to the roots in a way for us to be able to bring the club back up. In fact, we need to kind of see to it that when you want to change the national league, you've got to start with our clubs in the national league. And when you want to change the international games as far as professionalism and quality, our clubs and the national team has got to be on point. If we want to go international, we have to start from the clubs downwards, change the structures of the clubs, and make sure that we are professional enough to be able to do a presentation that each and everybody will look at and see to it that we are doing the right things and things are structured.
A long time we have had a disconnect between the fans and the club. The branches also have had a very big disconnect between them and the office. I'm coming in to restructure everything. Yeah? This club has to be restructured. When it comes to financial sustainability, it has to be restructured. When it comes to technical side, it has to be restructured. When it comes to marketing, it has also to be restructured.
Tunategemea uchaguzi huru ambapo ni uchaguzi wa haki, ambapo ni uchaguzi ambao kwamba utakuwa unapeana mwelekeo na kuangalia mbele ya maisha ya mbele ya klabu yetu AFC Leopards.